Yote sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Regasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema imepiga hatua kwa namna gani?
Kwa
Maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio timu ambayo wana jezi kama
Ya balcony ile ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ni kusubiri jezi kwa ukubwa wake, na wameisubiri kwa hamu kubwa sana toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumwona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hilo lilikuwa ni mane hatari.
Unamchungulia, yupo?
Hamna.
Au kuna kingine?
Hamna.
Yupo sawa, anawaka.
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu. Akiana. Umeona nimeshtuka. Nani yule?
Alikuwa sio mke wake.
Umeona sasa angalia vizuri kumbe wife.
Ya, kumbe ni yule yule.
Yule yule bwana.
Chague.
Chombo.
Haki ya Mungu, leo ni hatari. Nilikuwa najiandaa kuita bwana, kumbe wife bwana. Vibaya mno. Umeona bwana? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumwona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyeme. Na nyinyi mnajua penzi jipya linavyokuaga, linakuaga lina muwasho muwasho. Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jayrutty. Lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku. Lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi. Na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa. Watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu.
Ile iliyosambazwa.
Ile iliyovuja ile. Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavara kupiga picha ile jezi.
Ya Phoenix.
Lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango. Na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji, pale kwenye nembo ya Simba pale ni kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo? Mlete.
pale pembeni pale.
Enjoy. Tajiri Vunja Bei.
Njoo pita, mpisha pita.
Njoo nikusalimie bwana, bwana tajiri Vunja Bei yule.
Apita tajiri.
Njoo bwana usalimie watu bwana. Vunja Bei tajiri yule.
Tu.
Vunja Bei.
Apita apita.
Vunja na.
So wewe sogea kwanza.
Msubiri kwanza, subiri, tutakuita.
Sogea kwanza, apita apita.
Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei Jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba. Vunja bei. Tajiri, mambo vipi?
Nashukuru.
Uko sawa?
Unaokota.
Toe neno mbuzi ameuonaje?
Naokota eh?
Unaokota leo leo.
Basi. Na kiwango changu kisifanya cha Mwijaku.
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Uonaje?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewi.
Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control huko. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kesi.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu. Yeah.
Ndio raha tajiri sasa. Sio nasubiri
Safi kabisa.
Jezi ya Hilali.
mpaka IT. Sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani?
Jezi ya Hilali.
Usafirishe mzigo au magari ya magazeti amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka.
Kabisa moja umefika. Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa. Kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa unakuwa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi feki kwa sababu watu wanaofanya jezi feki wanafahamika.
Inakwenda. Ndio.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu. Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma mikataba hii mikubwa.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anatusumbua sana.
Tutawataja.
Baada nashukuru sana bwana.
Tutawataja. Nashukuru.
Nashukuru.
Aje sasa yule mwenye ile tuone ile ya pale.
Yule mwenye jezi sasa niuelezee into details. Njoo bwana. Mbona jezi ya mnyama? Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kamtu kembamba kama wewe Zai unavaa X moja. Kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia. Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa.
Ya printiwa.
Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bwana habanduki, we unakusha ndefu. Huyu bwana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa, hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa eh? Hii ndio unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa. Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kweli kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. J-Root ametisha vibaya mno. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Unaweza kwenda.
Ndio wale wanakimbia na
Pale mkoani Ahmed kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinapauka.
Nasema?
Na watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba tu.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, kuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema kama ni
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe, Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja kufanana na ambazo mmezindua, usiri unakosekana kwenye klabu au nini hasa kinatokea?
Nini hasa kinatokea? Hiyo sijui sasa.
Usiri unakosekana ndani ya viongozi wa klabu wote.
Usiri. Kwani nyinyi mmeambiwa jezi tunakaa nazo viongozi?
Kiufupi pengine amemaanisha kwamba jezi ambazo zilisambaa na hizi zilizozinduliwa zinafanana.
Sawa?
Hili mmelipokeaje kama viongozi wa Simba?
Sawa, inatosha jamani. Asante. Inatosha usema.